Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, suala la tatu ndugu yetu anauliza, mtu anapotoka kwenye rukuu anakwenda kwenye kusujudu, anatanguliza nini, mikono ama anatanguliza miguu, magoti? Masala haya ni masala ambayo yana khilaf kwa wanazuoni. Kuna waliosema kwamba anatanguliza mikono na kuna waliosema anatanguliza miguu, lakini kauli ya kutanguliza magoti ndiyo kauli ya wanazuoni wengi, kama alivyonasibisha hilo al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake. Na kauli hii ya kutanguliza magoti kabla ya mikono ndiyo kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, na katika ulama ambao ni muasirin ni al-Imam Ibn Baz wa al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wa al-Imam Al-Fawzan, na wakatoa dalili zao katika hadithi ya Wail ibn Hajar asema radhiyallahu anhu qala raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sajada yadh'u rukbatayhi qabla yadayhi, anaposujudu anaweka magoti yake kabla ya mikono yake. Wa idha nahadha rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi, na akiinuka anainusha mikono yake kabla ya magoti yake. Hadithi rawahu Abu Daud wal Imamu At-Tirmidhi. Japo kunao baadhi ya wanazuoni wameidhofisha hadithi hii, lakini Ibn al-Qayyim kwenye Zadul Maadi ameisahihisha. Msimamo mwingine wa wanazuoni akaenda Imamu Malik na Al-Auza'i na wengineyo ya kwamba al-mashruu, usawa ni kutanguliza mikono kabla ya magoti, kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu inayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha sajada ahadukum, anaposujudu mmoja wenu, fala yabruk kama yabruku al-ba'ir, asipige asianguke kama anavyoanguka ngamia. Waliyadhaa yadayhi qabla rukbatayhi, aweke mikono yake kabla ya magoti yake. Rawahu Ahmad. Hadithi hii ya Abu Huraira ambayo wamesimama nao msimamo wa wanazuoni wa kundi la pili, hadithi hii wanazuoni kama akiwemo Ibn Uthaymeen asema hadithi ina idhtirab, na vile vile katika waliomtangulia ni al-Imam Ibn al-Qayyim, ya kwamba hadithi ilikuwa mwisho ni waliyadhaa rukbatayhi qabla yadayhi, kwa sababu mwanzo amesema idha sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir, asianguke kama anavoteremka ngamia. Na mwenye kumwangalia ngamia wakati anateremka anatanguliza mikono, mikono yake ndo anaotanguliza. Sasa hadithi haikusema fala yabruk ala ma yabruku albair, kwa kile anachoangukia nacho ngamia ama anachoteremkia nacho. Kwa hivyo hapa Mtume anakataza tashbih, kujifananisha na ngamia, kwa sababu ngamia anapoporomoka anatanguliza mikono kwanza, kisha ndio magoti. Kauli hii ya wanazuoni wa msimamo wa pili wakajibiwa kwa njia hiyo. Lakini khulasatul jawab, ufupisho wa jawabu ni lile alilolitoa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye Majmu'ul Fatawa juzuu ya 22 ukurasa 449, asema amma salatu bikilayhima fajaiza biittifaqi ulama, swala kwa njia zote mbili, mwenye kuteremka akatanguliza mikono, mwenye kuteremka akatanguliza magoti, kwa namna yoyote ile swala inafaa, itakuwa imeswihi. Walilotofautiana wanazuoni Ni kwenye ubora, ipi ndiyo bora? Kwanza utangulize mikono ama magoti? Lakini aula zaidi ni kutangulizwa magoti kabla ya mikono. Wallahu a'lam.